Asifiwe. Bwana asifiwe. Asante sana. Our Excellence Honorable wa katika nyumba la Bwana, na ili ukaweze kupokea baraka tembelea nao. Bwana asifiwe. His Excellency, hata tuchukue nafasi hii kualika timu moja yetu ya tulikuwa tumefika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ningeomba kanisa na wengine Saint Monica pia wimbo moja wawe karibu.
Nchi yetu imekuwa na changamoto, na Father amesema tuombee amani, kwa sababu amani haina alternative in life. Tuombee amani, nchi yetu iwe na amani, tuheshimiane. Hata wale viongozi wenye wanaingia upinzani tunawaambia wapunguze lugha chafu na lugha ya matusi.
We can disagree, but with respect. We can compete, but with respect. The fact that I'm competing with you does not make you a bad person. We can all be good people trying to do the same thing differently. Na hiyo ndio tunaomba viongozi wa kisiasa. Hao watoto tunaguza wanaangalia vile tuna behave kama viongozi. Kama sisi tunatusianana hadharani, maneno chafu, maneno ambayo haistahili kutamkwa na mtu mzima, we are teaching our children bad manners and we must change. So tuombee viongozi, tuombee viongozi, hata wale wanataka kuwa viongozi wa nchi. Leta sera zenu. Usiwe tu ukisimama unauliza, wewe unataka kufanyia nini Kenya Kasongo? Wewe unataka kufanyia nini Kenya one term? Wewe unataka kufanyia nini Kenya Ruto must go? That is not a policy. The policy is what you want to do differently from whoever is there is doing. Ndio watu waseme kama wewe alifanya hii vizuri, huyu ataweza kufanya vizuri zaidi. Na waomba wananchi pia mjiandikishe katika mfumo wa SHA wa matibabu. Ulipoanza watu walikuwa wanasema maneno mingi sana. Mimi kama spika, kwa sababu ya mshahara yangu, ninalipa kila mwezi shilingi 47,800. Huyu mbunge wenu analipa shilingi 32,000 kila mwezi. Lakini mimi na yeye tukiwa wagonjwa tuko na insurance ya bunge ambayo inatutibu. So hiyo pesa tunalipa yote kila mwezi ni ya kusaidia wewe mwananchi ambaye hauko kwa mshahara kubwa na bima ingine kama sisi.
Padri ya 5,000. Kisha akawaambia wafuasi wake.
Unaona kila wamisa sadaka ewe.
Ile KBU kadhani ni mchezo, nitoka mbio mbuzi nikaipata. Sasa wakanipata parokia nimesharegesha Ekaristi, pia father alikuwa nikifanya na yeye kazi. Sasa wakatuambia tuombe msamaha. Sasa niombe msamaha, nimesoma misa. Is it really possible? Our priests. Ambia ukitaka kutupiga risasi, tell your boys to shoot us. The policemen in the compound. Sasa you have to be 30. So the DCC told the policeman in protest they entered. Baadaye nikahamishwa nikaenda Busia. Sasa naye sikushikwa kwa outstation, sasa ni parokia inaitwa Ujamii. Sasa wakati siku tu kama ya leo 2023, kwa tunasoma misa tunamaliza, tunataka tuanze spika. Mshasikia ile muziki yenye hata nini kama la karibu nikauye. Ule muziki ambao hata panya wakiwa kwa nyumba wanahama. Sasa we can't adore when there is noise. Anazijibu. Hata nikiwa na shida zangu nikimuomba Mungu mbele sakramenti ya Ekaristi anafanya nini? Anajibu hizo sala, because there is power church. Without the Eucharist there is no Catholic priest. Na ni kwa sababu ya sakramenti ya Ekaristi ndio maana kanisa.